Bana, iko hivi, labda niseme kitu. Hakuna kitu ambacho kitastajabisha watu kama Bongo Records kuja kwenye game kurudi upya hivi vile vile, kwa sababu watu wana kiu sana. Sasa tumshukuru kwanza mkurugenzi pia kutukutanisha pamoja. Mkurugenzi ametukutanisha pamoja, alikuwa kuna kitu fulani kishakiona. Haiwezekani hawa watu wamekaa tu wanafanya shughuli ndio sawa, hazipo rasmi kama zamani. Sasa ameamua kufanya na sisi tumeona, tumekuja kwa umoja, ndio Mungu anaitwa mwema. Mungu ni mwaminifu. Hivi vinavyoviona sisi tunakunywa sana mapombe nini, sio uongo, tunakunywa. Lakini nimeona mimi nimeonja testa. Testa zile tulizokuwa tunakunywa nyuma asifanani na hii strong gin. Hii strong gin, uzuri wa strong gin ni moja hivi kubwa zaidi. Kwanza haina hangover. Asubuhi napata appetite ya kula mapokopoko na manjali na ugali, nyama choma nini daily. Mimi sina mengi bana. Naambia game isharudi tena, tumerudisha game na game inarudi vile vile. Watoto wetu wadogo zetu wote watusikilize sisi hapa, wazee wa Mpululu Mpalala, ngoma zimetawala. Bwana, kinywaji ndio hicho. Unavyoona hapo hiyo deski ilivyokaa ndio hivyo hivyo hivyo. Vinywaji zimekunywa vingi buda, lakini hamna appetite ya kula. Hapo kuna appetite ya kula. Kwa hiyo upate vinywaji vyako vizuri, una enjoy. Strong lipo limekaa pale kama kalambwanda tu. Unakunyuga kesho asubuhi hangover hakuna, unapata supu. Alafu matamasha.
Mimi naitwa Bwana Juma Mohamed Mchopanga almaarufu zaidi Jmo, na nimefurahi sana na najichukulia ni mwenye bahati sana kusimama hapa mbele yenu kuwakilisha pande mbili ambazo ni Multi Super Group na Super Brand na Bongo Records kwa wakati mmoja, pia nikiwakilisha wasanii wenzangu wa Bongo Flava pamoja wa kizazi cha zamani na kizazi kipya. Ya, nimefurahi kuwa hapa na mimi kama brand ambassador wa Tanzanite Premium Vodka nitatumia uzoefu wangu wote ambao nimekuwa nikiutumia kwenye muziki ambao sasa unakuwa ni uzoefu wa muziki wa biashara na biashara ya muziki, na ndio utakaosababisha kuweza kuisukuma hiyo brand, at the same time brand pia iweze kunisukuma mimi kama Jmo. Kwa hiyo kama bosi hapo P-Funk alivyosema au mkurugenzi pale Bwana David Mlokozi alivyosema kwamba hii ni kolabo ambayo italeta matunda kwenye namna hizo mbili. Na kujibu lile swali ambalo nadhani P-Funk amelileta kwangu, ni kweli tunahitaji ushindani huo na unatusogeza. Nadhani tungekuwa tuna hiyo Bongo Flava peke yake bila kuwa na hizi challenge kama za hizo genre nyingine za mziki kama hiyo kutoka West Africa na hii nyingine kutoka South Africa, inaleta hilo jicho, kwa sababu leo ukisema mziki wetu unafifia sio kweli. Sehemu kama Grammy ambao ni tuzo za mziki kubwa duniani, leo hii zimeongeza hiyo category ya Bongo Flava ambayo haikuwepo kwenye miaka yote. Kwa hiyo inaonyesha pia wao wanataka kuona huu upande ambao unatumia hiyo lugha ya Kiswahili, kwa sababu tunaona hayo majibu kwa hawa wadogo zetu ambao wanapata hizo nafasi kwenda kuwakilisha muziki wetu kupitia lugha ya Kiswahili, au watu wanakuwa wako curious zaidi, wanataka wajue zaidi. Kwa hiyo kupitia kampuni kubwa kama hii ya Mati Super Brand itaweza kusababisha muziki wetu sio tu wa zamani mpaka sasa hivi, kwa sababu kama Jmo bado unafanya huu muziki wa sasa hivi na nilifanya pia miaka hiyo 20 ya zamani. Kwa hiyo kama niliweza kufanya mwenyewe kwa budget zangu na vikawezekana na watu wakapenda, nikaweza kufikia audience kubwa na wakaridhika kupitia backup kubwa ya kampuni, maana yake tunaweza tukafikia mbali, na kupitia hiyo popularity ya Jmo, TID, Afande Sele, Mr Blue, watu wengi watapenda hivi vinywaji, kwa sababu kama wanapenda mionekano yetu, wanapenda kutufollow kwenye hizo handles zetu za social media, wanatuangalia kwenye YouTube. Manake leo tukiongea kitu chochote kuhusu Strong Gin, watakuwa pia wanataka wajue Strong Gin ni nini. Jmo anasema yeye akiwa ametulia baada ya kazi au kabla hajarekodi anakunywaga Tanzanite Vodka, Tanzanite. Kwa hiyo washabiki wote wa Jmo nao watakuwa wako nyuma hiyo Tanzanite Vodka. Nadhani hiyo ndio imekuwa sababu kubwa ya kuweza kuleta hii combination between Bongo Records na kampuni.